Wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Mathayo, Yakobo wa Alfayo na Simeoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Amen. Roho Mtakatifu, tunakushukuru katika hii jioni ya leo. Asante kwa kutupa muda mzuri tena. Roho Mtakatifu, tunakupenda, tunakuamini. Ulitukuze jina la Yesu mahali hapa, uhubiri pamoja nasi na utufungue masikio yetu ya rohoni, ili tuweze kusema kama Daudi alivyosema, Bwana unena mara moja nami husikia mara mbili. Bariki neno lako kwa jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Najua muda wetu umeenda sana, acha kwa dakika 25 tuweze kusema kitu na tuingie katika maombi. Wiki hii naomba Mungu akusaidie, akuponye na akuinue kwa viwango vingine. Tulisema kwamba Pentekoste ni ujio wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu, maisha ya Pentekoste ni maisha ambao ni maisha isiyokuwa ya kawaida. Hallelujah. The supernatural life. Ina maana ni maisha inaenda zaidi ya kawaida na zaidi ya nature tunamoishi. Unajua maisha tunaoishi haya tunaoishi katika mwili ni maisha ya kawaida. Lakini zaidi ya haya maisha kuna maisha mengine yasiyoonekana. Afu Roho Mtakatifu huwa anatubeba katika yale maisha. Ina maana ni maisha ya miujiza, ni maisha ya kushangaza. Haleluya. Na kusudi la Mungu, nilisema jana, Roho Mtakatifu, Pentekoste ni urejesho. Na nikasema kwa nini ni urejesho? Ina maana Mungu amekurudisha kupitia Pentekoste, Mungu amekurudisha katika yale maisha ya kiungu. Kwa sababu Mungu alisema tumuumbe mwanadamu kwa mfano na sura yetu. Ina maana yake wewe ni Mungu mdogo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati mwanadamu alifanya dhambi, alipoteza ile hali ya uungu. Maana ukiangalia katika mpangilio, kabla mwanadamu hajafanya dhambi, kutoka Mungu alikuwa mwanadamu. Malaika alikuwa kwenye nafasi ya tatu, na mapepo na shetani walikuwa nafasi ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya mwanadamu kufanya dhambi, Mungu, malaika walichukua nafasi ya pili, mapepo yakachukua, shetani akachukua nafasi ya tatu, mwanadamu akawa nafasi ya mwisho. Haleluya. Na ndio maana hata mapepo yalikuwa na uwezo ya kuanza kuwazuru wanadamu. Wachawi na waganga wa kienyeji walikuwa na uwezo wa kumzuru mwanadamu. Lakini kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo msalabani, ambaye ametukomboa katika dhambi, alipotukomboa katika dhambi na kutununua, kututoa chini ya utawala wa shetani, Mungu aliona bado haitoshi kwa mwanadamu. Mungu alibidi sasa amfanye Roho Mtakatifu ambaye alikuwa akikaa mbinguni ashuke na kukaa ndani ya mwanadamu. Na anaposhuka ndani ya mwanadamu, ndio maana Ayubu anasema kwa uhakika kilicho ndani ya mwanadamu ni Roho wa Mungu. Ina maana Roho wa Mungu ndani ya maisha yako anakufanya wewe kuwa Mungu mdogo. Na kama wewe ni Mungu mdogo, unaweza kufanya vitu vya kushangaza dunia hii. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Kuna siku moja ule mdogo wangu ambaye ni wa mwisho yule kwetu, yeye ni prophet na amezaliwa na ishara za kinabii. Alikuwa anahubiri siku moja, amehubiri, amepotea katika ulimwengu wa roho. Kilichotokea ni kwamba kwa macho ya nyama, sio macho ya mwili, nilimuona ametoka chini, alafu amekuwa juu, ameacha udongo, akaanza kuhubiri akiwa juu. Na hiyo siku kila mtu aliyekuwa mgonjwa katika ukumbi alipona. Watu walipona ukimwi, walipona asma. Sasa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya zaidi ya wachawi.
Na vikifanyika watu wanaanza kushangaa na kusema kwamba huyu ni Freemason. Freemason ni mtu mdogo sana katika ulimwengu wa roho. Mkristo katika Pentekoste, Mungu amekurudisha nafasi ya pili. Ina maana wewe ni zaidi ya malaika. Kama malaika wanaweza kufanya vitu vikubwa, wewe unaweza kufanya zaidi ya malaika. Na ndio maana urejesho, Pentekoste ni urejesho, ni maisha ambayo ni zaidi ya haya tunayoyaona. Wanatakiwa tufikie kiwango Mkristo wa mahali hapa, hata akiwa nyumbani kwake, watu wengine wanajua kama wewe umeokoka haujafikia level ambao watu wanasema wewe ni mchawi, bado hujafanya kitu. Haleluya. Haleluya. Ina maana inatakiwa ufikie viwango umeokoka, alafu watu wakikuangalia wanasema wewe ni mchawi. Wanasema ni mchawi kwa sababu viwango vyako vinakuwa zaidi ya wao. Yaani wao umeokoka, wachawi, watu hawajasema wewe ni mchawi, bado hujafanya kitu. Inatakiwa kwenye mtaa wako anasema yule ni Freemason. Kwa sababu gani? Unaishi tofauti na wao. Wewe ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na kinachosababisha ule uungu uonekane kwa watu ni yule Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Na nikasema ya kwamba ili uweze kuishi maisha ya Kipentekoste, maisha ya Kipentekoste sio tu maisha ya kuja kila siku unasali unarudi unabaki the same person. No, unatakiwa ufikie kiwango watu wakikuona wanamuona Mungu ndani ya maisha yako. Na hii sio level ya watumishi tu, hata wewe unaweza kufanya hivyo. Unajua kunafikia kiwango ambacho wanakufundisha kwamba wewe ni mtu wa kawaida tu, walio na upako ni watumishi. No, nataka tufikie kiwango hili kanisa kule mitaani mnafanya miujiza, mnaleta watu mahali hapa, wagonjwa wanapona huko. Haleluya. Mimi nakumbuka kanisa ambalo nimeokoka mimi, nilipata neema, nilitoka Roman Catholic, sikuingia kwenye kanisa za kijinga kijinga, makanisa ya kuonaona mapepo everywhere. Yaani kuna makanisa kila kitu ni pepo. Akiuza, akinunua ndazi ni pepo. Inabidi akemee pepo likaa kwenye ndazi, pepo likaa kwenye unga, pepo likaa kwenye mafuta. Yaani kuna mtu mwingine akianza kuombea chakula mpaka unakereka. Pepo liingia shambani, pepo liingia kwenye mashine ya kusagia ngano, pepo likaa kwenye alizeti. Wewe hauamini kwamba ukikishika kitu hata kama hujaomba kuna nguvu iko ndani ya maisha yako. Haleluya kanisa. Yaani unaishi wa Pentekoste ndio wanakuwa watu wa mwisho, wanaogopa kila kitu. Na wakati wao ni miungu, mahali walipo wanaweza kuchange mahali walipo. Oh, haleluya. Haleluya. Kuna siku moja nilikuwa napangia sehemu, nimeenda kwenye maombi siku 21 kanisani. Siku tunarudi ilikuwa ni siku ya Noeli. Wakati tunarudi ya Christmas, wakati tunarudi, kumbe pale tunarudi huku mbele kwenye nyumba ya mbele wamempangisha mganga wa kienyeji. Nimekuta amechomeka mikuki yake, amemwaga unga wake. Sasa majirani wanasema hivi, tuone mtumishi wa Mungu na mganga wa kienyeji, nani atafukuza mwenzake? Mimi sikujua, wao ndio walianza kuniambia baadaye. Nilipoingia nikasema, Mungu, ina maana mimi tuchangie nyumba, tuchangie hii nini, hii ground na mganga wa kienyeji. Hii biashara haiwezekani, ama zake ama zangu. Na nilisema tu hivyo. Baada ya kupiga magoti, mama yangu msasa kuangalia, ananiambia baba, wameleta mama, achana naye, hatutaomba kuhusu huyu. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu, ama yeye ama mimi, mmoja ataachia mwenzake nafasi. Hatuwezi kukaa mafahali wawili sehemu moja. Nikapiga msosi wangu nikala. Baada ya siku 3 mganga akapotea. Na sikukemea baba nafukuza navunja matunguli. Kuna vitu vingine sikukemea wala kuvunja matunguli. Baada ya siku 3 naona mikuki imepotea, naona ule unga. Nikauliza vipi? Sasa, amehama. Kwa sababu anasema kama network imefanya nini? Imeharibika. Na mimi baada ya hii siku 8, hii siku 7, kuna Mkristo mmoja wa hapa atachange historia kule aliko. Na nikasema hauwezi kuishi Pentekoste. Unajua hata mitume hawakuishi Pentekoste tu kwa sababu Yesu alisema.
Kuna mambo walifanya ili kile walichoahidiwa kiweze kutokea katika maisha yao. Kwanza aliwaambia katika Matendo ya Mitume 1:4-8, akasema warudi Yerusalemu, wasitoke mahali pale. Ina maana Pentekoste haitokee everywhere. Sio kila mahali wanapoomba ndipo watatokea. Sio kila mahali wanapotaja. Alisema warudi pale Yerusalemu, wasubiri mahali hapo, hapo ndipo itatokea. Wangelienda Galilaya wasingelikutana na Pentekoste. Ina maana Pentekoste huwa inatokea mahali palipo neno la ukweli, na neno la ukweli huwa linauma. Neno la ukweli ni dawa chungu. Hatuwezi kutibu malaria na dawa tamu, tutamuua mgonjwa. Mahali palipo neno la ukweli linalomfunua Kristo, hapo ndipo Pentekoste inatokea. Na nilisema nini? Yesu alitema mate kwenye ardhi. Alipotema mate kwenye ardhi, mkono wake haukuenda sehemu nyingine, mkono wake ulienda pale alipotema mate. Ina maana palipo neno la Kristo ndipo palipo mkono wake, na mkono wake ndio Roho Mtakatifu. Maana Biblia inasema Roho Mtakatifu alitulia juu ya vilindi vya maji akisubiri neno litamkwe ili aweze kufanya nini? Hakuna mahali Roho anaweza kutenda kazi kama hakuna neno la Mungu. Hata sikiliza, maombi bila neno ni uchawi. Maombi mengi bila neno la ukweli huzaa mapepo. Tulikuwa na kijana mmoja kanisani kwetu, tulikuwa tukiomba naye, alipenda kufunga na kuomba sana, ni nzuri. Lakini ukimwambia kuna semina, akwambia mimi Bwana na Roho ananifundisha. Siku moja alikuja kututokea amevaa shati hivi vifungo viko nyuma. Tukamwambia umevaa shati hivi, anambia ni Roho Mtakatifu ananiambia nivae hivyo. Na alikufa yule kijana. Unajua alikufaje? Aliamka tu asubuhi akaenda kile kipindi palikuwa na vita kule DRC. Akasema Roho ananituma nikawahubiri waasi. Alipofika hajawahubiri wakampiga risasi akafa. Sasa alikuwa hapendi neno. Na yule alikuwa anasema ndani yake sio Roho Mtakatifu, ni Roho Mtakatifu. Kuna watu wengi wanasema wana Roho Mtakatifu, kumbe ni roho ya uaguzi iko ndani mwao. Unajua unaweza kukavamiwa na kitu kingine ukafikiria ni roho wa Mungu, kumbe ni pepo ameingia na maisha yako na anaweza kuleta majumbe. Siku na binti moja alikuwa anatabiri, anasema hawa ni watumishi wa Mungu walio hai, wanatubiri njia ya kweli. Ule alikuwa anahubiri ni nyoka alikuwa ndani yake. Paulo alipomwangalia akakemea pepo likatoka na biashara ikaishia hapo. Lakini ukijazwa Roho wa Mungu wa kweli, Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu ni muungwana. Roho anajua kuvaa vizuri, hawezi kuambia bebe bata ugeuze nyuma. Haleluya. Roho Mtakatifu anajua fashion zote. Sema amen. Haleluya. Nikwambie kitu kimoja. Siku moja ninaenda kuhubiri DRC. Unajua wale watu wa kule wanapiga pamba za nguvu sana. Sasa wakati nimeingia ndani na kasuti kangu, ile kipindi nilikuwa napitia maisha magumu magumu kidogo, na kasuti kangu ka ajabu ajabu tu, nikataka kukavaa. Roho Mtakatifu akaniambia usivae. Nikataka kumwambia usivae. Nikavua nikabadilisha. Nilipofika kanisani, shemasa naye nipokea kanisani ndio amevaa hiyo. So unaona, unajua kama wewe ni mhubiri unatakiwa uwe na level ya juu. Shemasa ananipokea amevaa hiyo hiyo na rangi hiyo hiyo. Nikasikia moyo wangu unafaa titi titi. Haleluya. Maana kuna kanisa lingine hata wewe una upako ukivaa vitu vya kiwango cha chini hawakujui kama ni mtumishi wa Mungu. Kama pastor anambia kwamba kuna, anasema mimi ni mtu wa Mbeya. Kanisa, Mbeya tumefundishwa ukiingia kanisani mtumishi uvae suti. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ndani yako ni muungwana, anajua kila kitu. Sema amen. Roho anaweza kuambia kwamba usivae nguo leo, kwa sababu ile nguo unaweza ukavaa leo, kumbe kuna mwizi mwingine amevaa nguo kama hiyo. Wakati wanafukuzana naye utakuwa confusion na kutana nawe sasa ndio huyu ameiba. Imewahi kutokea hii. Mimi nimeona kijana mmoja amekufa kifo ambacho sio cha kwake, kwa sababu t-shirt alikuwa amevaa ndio ilivaa mwizi. Maisha ya Kipentekoste ni maisha ambayo unaogelea katika uongozi wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi kutokea mahali ambapo hakuna neno la kweli. Leo neno la kweli limepotea. Leo watu wanafundisha tu mapepo. Sikiliza, We don't have that time ya kwanza kwambia makata anafanana hivi, jini mfilisi anafanana hivi. Hatusaidii nini sisi? Ndio hatukosi, tunaweza kufundisha kuhusu deliverance, lakini hatuna haja tuanze kuambia aina ya mapepo hapa. Tunataka tujue nguvu tulionao ndani yetu. Biblia inasema roho aliye ndani yetu ni mkuu kuliko roho zote. Sema amen. Ukifundisha vibaya utakuwa na imani mbaya. Jina Bwana libarikiwe. Jambo la pili, tulisema kwamba walikuwa wote pamoja kwa umoja. Ina maana roho, maisha ya Kipentekoste huwa inashuka mahali ambapo kuna umoja. Haleluya. Ina maana kanisa la MICC mkikuwa na umoja katikati yenu, wamama wakiungana pamoja, wababa wakiungana pamoja, kanisa imeungana na mchungaji, mchungaji amekiungana na kanisa, hapa nguvu za Mungu ita flow every day. Watu wataanza kuingia hapa, wanafunguliwa bila hata kuguswa na mtu. Kwa sababu nguvu za Mungu, maana Roho Mtakatifu huwa anatembea katika umoja. Na umoja ni kumkubali mwingine, kumuona bora kuliko wewe. Sema amen. Hata kama mimi nipewa semina ya kuhubiri hapa, sio kwamba mimi namzidi Pastor Michael. Ni maana amekubali tu grace yangu. Hiyo ndo kanisa. Kanisa tukifikia kiwango cha kukubali kwamba huyu ana kaneema kanaweza kusaidia kanisa, tunaenda mbele. Ubinafsi hauwezi kumruhusu Roho afanye kazi. Kanisa la Korinto liliharibika kwa sababu gani? Palikuwa na roho ya makundi. Mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Kefa, mimi ni wa mzee fulani, mimi ni wa mama fulani. Tukiwa na kanisa ambapo hawa ni wa kina fulani, hawa ni kina fulani, hapo hatutaona nguvu ya Mungu kutembea. Maana Mungu anatembea katika umoja, na umoja ni kitu ambacho kinahitajika. Kanisa, mkimpenda mchungaji, mtamuinua mchungaji wenu, mtamshika mkono, mtamhudumia, mtamwombea. Akishaenda juu, kanisa inabarikiwa. Sikiliza, kile mnachompa mchungaji wenu ndicho atakachowapa. Sema amen. Hata kanisa langu nawaambia hivi, mkinishusha chini na nyinyi mtashuka chini zaidi. Mkiniinua juu na nyinyi mtaenda juu zaidi. Mwanamke Mshunami alielewa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, tumweke orofani, sisi tukae chini. Unajua kile mnachokifanya kwa mchungaji wenu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja. Tukibeba hii chupa, hii chupa ni hii vessel imejaa mafuta. Tukiiweka chini haiwezi kusaidia. Ili mafuta iliyo ndani ya hii chupa, ya hii vessel, iweze kujaza vyombo vingine, kwanza tuipeleke juu, alafu tukiinamisha vyombo vitajazwa. Ina maana mchungaji tukimweka juu, sio kwamba tumweke kwa Mungu, tukimsupport, tukimwombea, tukimweka nafasi ya juu katika ushirika, tunafanikiwa. Sikiliza, Musa ndo alikuwa amebeba fimbo. Walisema kwamba tushike mikono yake, maana yeye akilegea tutapigwa. Walikuwa na ushirika na Haruni ameshika mkono huu, huyu anashika mkono huu. Mkiwa katika imani, mkiwa katika umoja, mtasapoti maono yaliyo hapa. Na wakati maono yanasapotiwa, hapo ndipo nguvu za Roho zinatembea. Biblia inasema kwamba watu wakikaa pamoja kwa umoja ni kama mafuta ya samani inayoanzia kichwani inashuka kwenye ndevu. Ndevu ni wazee, ndevu iko mdomoni. Acha nikwambie, wachungaji wengi wanakufa kwa sababu hawana watu wa kuwasemea. Inaingia hiyo. Inaingia hiyo. Iko hivi. Mchungaji yeyote ambaye anajiheshimu hawezi kusimama hata siku moja anasema jamani, mimi nimelala na njaa. Hawezi kusema jamani, mimi gari yangu haina mafuta. Panatakiwa kuwe watu vinywa, mafuta inaanzia huko inashuka kwao. Vinywa. Sema amen. Waseme kwa ajili yake ili mafuta yatoke kwa wale wazee ishuke kwa kanisa. Katika ule mmoja kanisa itabarikiwa. Sema amen. Kanisa itaenda bila moja. Mafuta ya Roho Mtakatifu yatashuka. Mafuta, sikiliza, hata vipawa. Sikiliza, Mungu ana utaratibu mkubwa sana. Mungu hawezi kuleta vipawa anaviweka pale au karama anaziweka pale mlangoni, kila mshirika aje achukue. Mungu atatumia mtumishi wake akiwaombea, vitu vinafunguka ndani yenu. Mko mnanielewa? Mungu ana Mungu wa fujo. Mungu anaanza kwa kiongozi, anashuka kwenu. Sasa mkishikana mkono kwa mkono, hakika ninawaambia hamna miezi 6 hapa patakapo pamebadilika.
Sijasema kwamba hamko pamoja. Nina zaidi kunataka ule umoja mlionao muzidi kuudumisha uwe strong. Kila mtu asimame. Unajua kanisa ni kama mwili, mkono ufanye kazi yake, kinywa kifanye kazi yake, miguu ifanye kazi yake, na mtaona Mungu kutenda kwa viwango vikubwa sana. Wanaambia kanisani kwangu, upako wa mtumishi sio maombi tu. Kama mtumishi amefunga sana ndo ana upako. Upako mwingine ni msosi. Nikila vizuri nitahubiri vizuri sana, sema amen. Nina njaa nitahubiri. Tahubiri njaa hapa. Unashangaa tunaacha kuhubiri Pentekoste naanza kuhubiri habari za ugali. Naongea na watu hapa. Upako pia kasuti kazuri. Kama kuna siku moja zamani nilikuwa nahubiri madhabahuni, haleluya, nimewaka, kushangaa tu hivi soli inatoka pa. Nikasema haleluya, nikasema funga macho tuombe Mungu. Ni kama vile balloon wameitoboa. Nasema funga macho tuombe. Wakati watu wanafunga macho nikaichukua, nikaingiza kwenye koti. Sasa nimekuwa mguu mrefu na mwingine mfupi. Tena koti yenyewe ni oversize, mikono ili isipitilize inabidi ufanye hivi. Lakini katika umoja, sema amen. Haleluya. Ndo mimi nimepitia maisha. Na mahubiri, unajua mahubiri yaliishia hapo hapo. Kwa sababu nikitaka kutembea naona kama mguu mmoja nimekuwa mrefu, mwingine kwa mfupi, nakuwa mlemavu ghafla. Nikasema basi tuombe. Watu wakajua kwamba ni uongozi wa Roho Mtakatifu, kumbe viatu. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome andiko moja, nataka nimalize tuingie katika maombi. Vile nataka kusema leo nitasema kesho. Sema amen. Kwa neema ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Unajua mchungaji pia anapenda upendo. Sema amen. Mnasimama tu asubuhi, unaamka wewe na mke wako unasema tumtumie pastor message. Pastor, we love you. Tunakupenda sana. Unajisikiaje? Na sisi wachungaji, unajua watu wanaokufa na stress zao wenyewe ni wachungaji. Hakuna mtu anambia pastor tunakupenda. Sio hela tu, pastor we love you. Pastor tuko pamoja. Kama leo nimeona kwenye kumbukumbu kwenye Facebook yangu, kuna binti yangu mmoja yuko Mbeya, nilikuwa kana Dodoma, ananiambia kwamba asema wewe ni pastor, sitakusahau katika maisha yangu. Hapa nilipofika ni Mungu wangu. I love you my daddy. Mungu akuinue tena zaidi. Mungu akulinde mara 5 zaidi. Unasikia hiyo? Hata mtu hajakupa fedha, unajisikia kwamba yes, unajisikia kuna kitu. Hallelujah. Kama vile ukioa mwanamke umwambie yake I love you, anaweza kupigia ugali mbichi. Sema amen. Ile siku umwambie tuko kwenye simu I love you, utashangaa msosi utakaotengenezwa hiyo siku. Tamuuliza ni wewe umepika au umenunua hotelini? Ni mimi. Na wanaume nao pia wanahitaji pia kusikia I love you. Hata Yesu naye anataka umwambie Jesus I love you. Ushawahi kusema hivyo? Sema amen. Tusome ile andiko. Nawapenda sana. Amen. Tusome andiko hili linasema hivi. Tusome katika Wakorinto. Inasema hivi. Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza, nataka nisome tu ile andiko. Okay. Nimebaki na dakika 5 nimalize. Wakorinto wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wake wa 10 inasema hivi. Inasema, tuseme pamoja, tuseme kwa sauti. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka Bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Ya maana tunene mamoja. Kwamba tunaomba, tunaomba, hapana hapana, tutafunga ndio pastor, kisha tunatoka nje. Mimi kwanza ile nilikuwa sitaki. Mimi nimeikubali tu. Hiyo ni roho ya kichawi. You are a witch. Kama una malalamiko yako sema tu hapa hapa tumalizane. Sema amen. Yaani huku unashangilia, alafu unaongea kitu kingine. Inaleta uchawi ndani ya kanisa. Na kitu ambacho shetani anakipenda kukiona ndani ya kanisa, watu wanene lugha tofauti. Tuhitimu tunene mamoja. Tukiungana, sikiliza, unajua kufanya vitu vikubwa sio kuwa na hela. Mnaweza, nakumbuka zamani wakati na ile kanisa la Dodoma lile pale wakati tuko pale jirani kwako. Tulikuwa na watu wana hela mle. Kila tukikaa kwenye vikao, mahesabu na miwani, yani watu tu mahesabu kila siku. Hatuendi na wale watu. Wanapiga mahesabu kwenye makaratasi. Hatukufanya nao kitu kimoja. Wakati shetani alikuja kuingia akavuruga pale, wakatoka, tukabaki na watu ambao hawana kitu. Ndio tumenunua kiwanja, ndio tumejenga. Na wale watu ambao hawana kitu, wale walikuwa na miela yao, hatukufanya nao kitu kimoja. Kwa sababu gani? Tulikuwa hatunii mamoja. Tunakaa kwenye vikao, tunaongea vingine, wakimaliza vikao wanakafanya vikao vingine nje. Hii ilituvuruga, lakini tulibaki na watu ambao hawana hela. Na wale tulibaki nao tulikuwa tukizungumzia masuala ya hela, hawakuwa wanaalikwa wale, maana walikuwa hawana kitu. Lakini wale ndio tumefanya nao vitu vikubwa. Wale ndio tunafanya nao kwa sababu tulinia mamoja, tukasema tunaanza, tunaanza, tuko pamoja, tuko pamoja, twende, twende. Na tulifanya vitu vikubwa pamoja nao. Hata hapa makubwa yanakuja, nguvu za Mungu itatembea. New season iko na nyinyi katika nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini katika ule umoja mtaona watu wakiinuliwa, mtaona watu wakibarikiwa, miujiza ikifanyika, kwa sababu Roho atatembea katika ule umoja. Na jambo la tatu walifanya, walikuwa wameomba. Hakuna nguvu za Roho Mtakatifu bila maombi. Ukitaka muishi maisha ya kimungu, muombe. Sema, unajua kanisa tunatakiwa tuombe kupita kiasi. Hata mbinguni ukiwa una ombi, hata kuingia mbinguni kuna hatihati kidogo. Kwa sababu maombi huwa inavunja mwili, maombi huwa inakupa discipline, maombi huwa inakufungua macho ya kiroho, maombi huwa inakufanya mjue tena Mungu zaidi. Sasa usipoomba sana, unaweza kusubiria jehanamu ukiwa kanisani. Maana watu wengi wanasema, wale ni mafreemason. Mwenzako anafanya. Kuna siku moja nilikuwa pale kanisani, nimekaa kanisani siku 11, ni mwaka jana, bila kula wala kunywa. Sasa ule nini mzee wangu wa kanisa anasimamia maendeleo akasema, baba samahani, mimi ni dokta, utakufa. Nikamwambia sasa, samahani dokta, mimi pia ni mtumishi wa Mungu, nina uongozi wa Mungu. Tumemaliza siku 11, ananibeba anipeleka nyumbani. Akasema, baba, kuanzia leo sitakaa nidharau mtumishi wa Mungu hata huyu. Maana kisayansi siku 7 haupo, unaishi, unatembea. Sasa nikifanya miujiza utasema mimi ni Freemason. Sasa wewe maombi tu lisali moja ushachoka. Mukitaka muishi mafuta, muishi ile Pentecost, mkae kwenye maombi. Mwaka muombe zaidi, sema amen. Na mkiomba zaidi, sikiliza, kuna tu magonjwa tutaanza kudisapia bila kuguswa na mtu. Kuna miujiza itafanyika bila kuguswa na mtu. Mimi nimeishi miujiza ya kutosha katika maisha yangu. Na kilichonisaidia, baba yangu wa kiroho alikuwa ananiombesha, alinichukia akasema, one day you will remember me. Alikuwa ananifungisha maombi, ananiombesha vibaya. Ushawahi kukesha siku 30? Mnaomba siku 30 mkesha. Na unashangaa usiku anachomokea kanisani. Anachungulia kwenye madirisha. Utacheka kwenye madirisha. Samuel. Hey, unalala. Sasa ukilala tena naongeza siku 3. Tulikuwa tunaanza maombi saa 3 usiku, mnamaliza saa 1 asubuhi. Mchana ukikaa unalala wima mwenyewe. Lakini ananiambia siku moja utanikumbuka. Wakati utaanza kula sadaka, unakula mafanikio, mimi nitakuwa sipo. Leo kuna mahali naenda naheshimika. Hapa niko hapa Mwanza, niko na yeye hapa.
Tuko pamoja na yeye. Na kanisa tukianza kuomba kupita kiasi, hasa vijana unapiga msosi siku 30, unapiga ugali 60. Unapiga ugali asubuhi, unapiga jioni, unapiga asubuhi, unapiga jioni, piga asubuhi, piga jioni. Hapana, punguza. Haya maombi ya leo yatakubeba kesho. Maombi tunayoomba leo sio kwa ajili ya leo, yanatubeba kesho. Kesho utaanza kuishi hiki ulikuwa unakiomba leo. Basi nataka